Viwanjani, Rayon Sports na Gor Mahia zatoshana nguvu kombe la shirikisho barani Afrika. Ungana nami katika makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia na msomaji ni Jason Nyakundi. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema Ufaransa, Ujerumani na Uingereza watadumisha makubaliano ya nyuklia na Iran licha ya hatua ya Marekani itaamua kuchukua. Alisema nchi hizo tatu zina matumaini ya kuokoa makubaliano hayo kwa sababu ndiyo njia mwafaka zaidi ya kuzuia Iran kuunda zana za nyuklia. Ripoti zaidi inasomwa na Shaban Ndege.
Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema Teherani itatekeleza makubaliano hayo ikiwa pande zingine bila ya kuwepo Marekani zitaihakikishia Iran manufaa. Rais Trump ambaye amekuwa akikosoa mara kwa mara makubaliano hayo atafanya uamuzi ikiwa atajiondoa au la siku chache zinazokuja. Wadadisi wanasema hata kama nchi za Ulaya zitabaki kwenye makubaliano hayo, wanaweza kuhujumiwa na vikwazo vipya vya Marekani, hatua ambayo itasababisha wawekezaji wa Ulaya kuondoka Iran.
Waziri katika baraza la ulinzi nchini Israeli amesema nchi yake itaamua Rais Bashar al-Assad wa Syria ikiwa ataruhusu vikosi vya Iran kuitishia Israeli kutoka kwa ardhi yake. Yuval Steinitz alisema ikiwa Iran itafanikiwa kufanya shambulizi kutoka Syria, huo utakuwa mwisho wa Assad na serikali yake. Iran imemuunga mkono Assad na vikosi vyake wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kupeleka vikosi vyake huko. Israeli inahofu kuwa jeshi la Iran sasa ni tisho kutoka kaskazini mwa mpaka wake. Vladimir Putin ameapishwa kwa muhula wa nne kama rais wa Urusi kwenye sherehe iliyotangazwa moja kwa moja kupitia runinga ya taifa. Akihutubia taifa, Putin alisema ataangazia kuboresha maisha ya watu wa kawaida na ushindani wa nchi vitakuwa ajenda kuu kwa miaka 6 inayokuja. Pia alizungumzia hitaji la kuwepo Urusi yenye nguvu. Bwana Putin amekuwa madarakani kama rais na waziri mkuu kwa miaka 18. Victor Kenani anao taarifa kamili.
Safari yake uongozini hapo mwaka 2000 kama rais aliendeleza kwa kutumia mbinu ya kuwania tena muhula mwingine mnamo 2004 kabla ya kujiuzulu 2008 na kuhudumu kama waziri mkuu chini ya mshirika wake Dmitry Medvedev, kwa sababu kisheria anaruhusiwa tu mihula miwili pekee ya mtawalia. Na ilipofika mwaka 2012 Putin alirudi kama rais, kwa mara hii kwa muhula wa miaka 6. Hata hivyo, Urusi inapitia kipindi kigumu cha vikwazo vya kiuchumi wakati huu ambapo uhusiano wake na mataifa ya magharibi umezorota sana na kuleta kumbukumbu za enzi za vita baridi duniani.
Rais wa eneo la Somaliland amempa msamaha mshairi Nima Korani ambaye mwezi uliopita alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kuhujumu taifa. Wakili wake alisema mshairi huyo aliachiliwa baada ya familia yake kumwomba rais amsamehe. Somaliland haijatambuliwa kama nchi lakini imekuwa ikijitawala tangu ijitenge kutoka Somalia mwaka 1991. Nima Korani alilaumiwa kwa kuandika shairi ambalo lilitoa wito kwa eneo la Somaliland kujiunga na Somalia. Waendesha mashtaka walisema kwamba shairi hilo lilidhalilisha serikali. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama ya juu zaidi nchini India imeamrisha kesi ya wanaume wanane wanaolaumiwa kwa ubakaji na mauaji ya msichana wa miaka 8, kisa ambacho kimezua ghadhabu kubwa nchini nchi nzima, kuhamishwa kutoka jimbo la Jammu na Kashmir kwenda jimbo la jirani la Punjab. Taarifa zaidi inasomwa na Anthony Irungu.
Msichana huyo anatoka jamii ya wafugaji wa Waislamu na washukiwa wote ambao wanakana mashtaka hayo ni kutoka jamii ya Hindi. Mahakama pia iliamrisha serikali kutoa usalama kwa familia ya mwathiriwa, wakili na mashahidi. Polisi wanasema kuwa wanaume hao walishambulia msichana huyo kwa minajili ya kulazimisha kabila lake kuhama ardhi hiyo. Chama tawala cha BJP kilikosolewa vikali baada ya baadhi ya viongozi wake wa kieneo kushiriki kwenye maandamano ya kuunga mkono washukiwa. Wakili wa mwathiriwa anasema ametishiwa kubakwa na kuuawa kwa kuchukua kesi hiyo.
Na mazishi yamefanyika kaskazini mwa Nigeria kwa zaidi ya watu 50 ambao waliuawa na watu wenye silaha kwenye kijiji cha Waska kilicho jimbo la Kaduna siku ya Jumamosi. Baada ya mashambulizi kadhaa, jamii sasa imeunda kikosi cha kujilinda. Mtu mmoja kutoka kijiji hicho amesema kilivamiwa Kwa sababu kilikataa kuwaruhusu watu hao kuuza mifugo walikuwa wamewaiba kwenye soko la eneo hilo. Maafisa wa Kaduna walisema jeshi limeahidi kutuma wanajeshi kulilinda eneo hilo. Hii ni
DMEND TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.